Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali kwamba Urusi inasema inafanya mazoezi ya shambulizi kubwa la nyuklia. Urusi imefanya mazoezi ya uwezo wake wa kufanya shambulizi kubwa la nyuklia, Kremlin ilisema. Mazoezi ya kijeshi yaliyohusishwa kutoa jibu kwa shambulizi la nyuklia la adui, waziri wa ulinzi Sergei Shoigu alisema. Televisheni ya serikali ilimuonyesha Shoigu akimsimulia Rais Vladimir Putin kuhusu mazoezi hayo. Haya yanajiri wakati bunge la Urusi likiwa tayari limeunga mkono kuondolewa kwa uidhinishaji wa Moscow na mkataba wa kimataifa ambao unapiga marufuku majaribio yote ya kimwili ya vichwa vya nyuklia. Urusi na Marekani hufanya mazoezi ya utayari wa nyuklia mara kwa mara. Mazoezi haya mwaka huu yalihusisha kutoa shambulizi kubwa la nyuklia na vikosi vya kimkakati vya kushambulia kukabiliana na shambulio la nyuklia la adui. Bwana Shoigu aliripoti kwa Rais Putin. Taarifa ya Kremlin inasema kuwa urushaji wa makombora ya balastiki na ya kusafiri ulifanyika. Mapema mwezi huu Bwana Putin alisema Urusi imefanya jaribio la mwisho la mwisho la mafanikio la kombora la nyuklia, lakini imefanya tena. Kwa hiyo maana kauli hiyo haikuwa ya moja kwa moja. Majaribio ya hivi punde yameonekana kama maonyesho ya nguvu ambayo yanaambatana na Moscow kufuatilia mbali makubaliano ya kimataifa ya kupiga marufuku majaribio ya nyuklia. Haya pia watu wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaunganisha na vile vinavyoendelea katika mataifa ya Israel na ukanda wa Gaza, wakihusisha kwamba huenda Rais Putin naye akaingiza mkono wake kule, kwa sababu tayari Urusi na China wanaonekana wako upande wa Gaza na wanapingana vikali na Israel. Sasa huenda tukaona Urusi nao wakatia nguvu zao Gaza, kwa sababu tunaona Marekani na mataifa mengine ya Ulaya yenye nguvu tayari yametia nguvu zake katika upande wa Israel. Huenda tukaona Urusi na China zikatia mkono Gaza. Ukaendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Tolmando kutoka Bongo5.